Movie linaanza tunampata huyu mama. Omakwe, niletee hicho kitabu. Akamletea, mara simu yake ikaita. Akaambiwa sisi tumekupigia kutoka kwa banki, kuna moshki alikuwa ni akaunti yako, so nataka kuna message itakuja hapo uweke pin ili tu protect hiyo account yako. Umesikia? Haya, mama ikaja message akaweka pin. Hao kumbe ni waizi wa pesa, wakahaki account wakamsomba yule mama kila kitu. Haya, after nkata simu ameweka message kaingia tena. Kuangalia hivi, akaangalia 500,000 zake zimesombwa. Omakwe, njoo uone huku jamani, pesa yangu mimi. Oh, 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 ah, ah, ah. Huku tunapata huu mwamba akiwa anapigia director wake kumuuliza kama pesa imefika kwa akaunti yake, akaambiwa imefika. Haya, akawagahawa, akaenda kwa bosi wake kumwambia kuwa anaondoka, kuna mahali anataka kwenda, lakini bosi wake akamwambia usiondoke mwanzo, kuna kitu nataka nikwambie. So after ameondoka wa mademu akamwambia kuna safari nataka uende South Asia. Akashangaa. Kwa nini ashangae? Ngoja nirudishe nyuma kidogo. Before nianze, ningependa uweze kusubscribe ili ujiunge na familia kubwa ya Swahili Beats. Umefanya hivyo, umesubscribe na kutana on notification button hicho kikengele. Okay, acha tuanze hii movie sasa. Huu mtaa unaitwa Debenenge, tunampata huyu mwamba anaitwa Toby. Hapa ni mwalimu, alikuwa amefuatwa na mpenzi wake, wakageana pale nini na nini. Akamuuliza gari ni yako? Hapana, gari ni ya mama. Lakini nataka nikutoe hapa, nikupeleke mpaka nyumbani. Jamaa akawa anapinga, lakini demo akawa amekazia ili amfikishe nyumbani. Haya, walipoingia kwa gari pale, mpenzi wake akamwambia mwamba kuwa weekend kuna party, so anataka ampe company, maana ni na mabeste zake na kila mmoja na mpenzi wake. Jamaa akawa anapinga pale na nini, maana jamaa hapendi maisha ya kubebwa pale, yani anaona kama atakuwa anatumia pesa ya mpenzi wake, naye hataki, anataka mpenzi wake ndo atumie pesa yake. Pale ukiwa anaongea ndo Lilian akapigiwa simu na mamake, akaambiwa kuwa amfuate, maana kuna meeting itaisha kuchelewa, naye hawezi agiza daladala, maana gari limeondoka na mwanae. So akaona best ni mwanae amfuate ili akamchukua mpeleke nyumbani. Mwamba akamuuliza nani ndio yule demu, akamwambia basi ni mama, anasema nimfuate. Basi mimi utaniacha kwa njia. Demu akacheka pale, maana anajua jamaa lengo lake limetimia. Huku mwamba akiwa anatembea huku ameshukishwa na hii tuktuk, akamwona mwamba fulani anamjua, akawa anamsongelea hapo. Wewe unaenda wapi? Au mwache kama ananijua. Obi Mo, hunijui mimi? Mimi sikujui wewe ni nani. Mimi ni Obi, nilisoma na dadako. Dadangu Lilian. Ndiyo, ndo yeye. Akamhagi pale. Ase umekuwa bana, nilikuwa chukuo kadogo, sasa umekuwa huko mkubwa. Ndiyo. Vipi wewe? Unaonekana ni maisha yamekukubali. Wapi? So naelewa tena kupambana. So lakini mimi nimefurahishwa kukutana, najua utanipa kazi. Kwani ulisomea nini? Ndio mwamba akamuelezea pale alisomea computer science nini. Lakini kwa sasa ni mwalimu wa secondary, ndo huwa anafundisha geography, physics, chemistry na maths. Kama mwalimu atakuwa amekosa darasa, yeye huwa anachukua hiyo opportunity. Ndio jamaa akamwambia, oh sawa, lakini nimekuelewa. Kwa hiyo wewe unataka kazi? Mimi nataka kazi. Maana ukinipa kazi najua bana, nitakuwa nitoboa, maana huwezi ukanipa kazi ya kifala. Jamaa akafungua mlango pale akachukua mokoto akawa anampa mwamba. Lakini jamaa akawa anakataa. Mbona unakataa pesa? Mimi sitaki pesa, nataka unipe kazi. Wajua mimi kitu ambacho nataka ni unipe kazi ili nikae naweza kujitegemea, sikutegemewe. Lakini mwamba akamwambia hiyo kazi ili nikupatie unafaa ule ushibe ndio wewe una uwezo wa kufanya hiyo kazi. So vile nakupa hii pesa ni sawa sawa tu na kulisha ili ushibe ndio ufanye hiyo kazi. Jamaa akamwambia sawa, lakini sio pesa kwa sasa, pesa si sahihi hadi hiyo kazi yenyewe nipate. Jamaa akamwambia sawa, lakini mimi rule number 1 yangu mtu hafai kukata pesa. So unashangaza wewe ukikata pesa. Lakini nikamwambia sawa, mimi najua pesa haifai kukataliwa, lakini mimi nataka kazi mwanzo, mimi natafuta pesa utanilipa. Kwa hiyo wewe umekataa. Wewe ni ajabu sana. Jamaa ndio hivyo bana, mimi sitaki pesa kwa sasa, kazi nalilia kazi yani. Haya, waliongea mengi pale mpaka jamaa akamuelewa kwamba si usiwaze. Akaingia ndani ili amtolee kadi. Kukawa na watoto wakamsalimia, jamaa akapokea. Basi sasa kunicheki. Jamaa akasema haina mambo. Huyo akajichenga. Huku tunatupa kwa mamake Obi akiwa anafokea mamake Obi, anamwambia, yani angalia bodi yote imejaa vitabu. Mtoto wako amesoma computer science amepita, lakini kitu ambacho amesomea hata hajawahi kiona tangu azaliwe. Kwani mwanangu amekwambia hajawahi ona kompyuta? Kwa hiyo ulimnunua kompyuta? Obi alikununua kompyuta babako? Hapana, hajanunulia. Sasa wewe sema hujamnunulia. Kwani hata kama sijamnunulia ndo unamaanisha hajawahi ona kompyuta tangu azaliwe?
Kompyuta lazima kashaiziona huko. Ama Obi wewe unasemaje? Hujaona kompyuta? Hapana, mimi si ni mwalimu tu wa kawaida huko, nafundisha physics sana, lakini wanatumia kompyuta za watu kuwafanyia kazi na kuwasaidia. Nini? Kwa hivyo wewe unafanyia watu kazi, unawasaidia? Hapana, nijibu, unafanyia watu kazi, nijibu yes ama no. Yule jamaa akasema ay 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 ay, Toby, Toby. Mamake akawa anashangaa tu hapa. Yaani huu ndio ufukara sasa. Babake alimfokea kinoma. Kwa hivyo wewe unafanyia watu kazi. Yaani badala ya kufundisha watu jinsi ya kufanya kazi wewe unawafanyia. Lakini jamaa akawa anajitetea, lakini babake amekataa kabisa. Mimi sitaki kusikia huo ujinga wako kwa tunafanyia watu kazi. Kwa hivyo huko kazini wewe unaenda na kazi yako kufundisha, pia unafuata wakuu wako unafanya kazi zao za kompyuta. Huo ni ujinga. Na sitaki kusikia tena huo ujinga wako kwa ati wewe unafanyia watu kazi. Please, hai hiyo mwanzo na mwisho. Sitaki kusikia tena huo upuuzi. Umenisikia? Mzee alifoka kinoma. Lakini sasa mamake Toby ndo akaingililia. Lakini yote wewe ndo umesababisha. Mtoto wako alikuwa akikufuata anakulilia kompyuta, wewe humnunulii. Anakulilia kompyuta, wewe unasema huna pesa. Mara unamuuliza maswali. Ndio hapa tunatupwa hapo nyuma venye Toby alikuwa akimwomba babake kompyuta venye anamjibu. Kompyuta ufanye nini? Umaliza masomo? Ha? Nakuuliza unataka kompyuta umemaliza masomo? Kwa hivyo nakuuliza swali. Kompyuta ina RAM na memory ngapi? Yaani alikuwa anamuuliza mambo tu ya kipuzi yani. Ili tu asimnunulie kompyuta. Mimi nakaza kukulipia wewe shule si kompyuta.
Haya, baada ya yale malumbano pale, babake Toby akamuuliza Toby, vipi, umefikiria nini kuhusu hiyo knowledge yako? Ndio akamwambia babake kuwa siku itakayofuata atakuwa na interview ya kuhusu mambo ya computer science, so ataenda sikilizia kama mambo yatakuwaje. Haya, ndo hapo siku iliyofuata akaja patana na Obi hapa. Ndo Obi akamuelezea kazi venye yeye anafanya. Akamwambia mimi nafanya kazi ya foreign exchange, yani ndio vipi? Ba mimi yani na group langu napigia mtu simu na jifanya mimi ni mtu wa bank, alafu nauliza details akijichanganya kiniambia tunamwibia. Ha, sasa mimi hapo mimi nitasaidiaje? Mimi nataka tu wewe uwe kama haka wangu. Haka kivipi? Yaani wewe utakuwa unafanya mambo ya kompyuta tu, una hack hiyo namba nini vitu kama hivyo. Oh, basi kama hivyo ni sawa. Mimi nahitaji kukata kazi. Kama kazi ni hiyo, nadhani niko tayari na sidhani kama naweza kupinga. Ndio pale jamaa akawa bado anamuelezea. Jamaa sasa akamwambia mimi niko sawa, yani bora tu ukawa wanipa maelezo vile natakiwa nifanye. Jamaa akamwambia sawa, lakini naomba ukifika nyumbani ukafikirie sana. Sitaki yani ujutie maamuzi yako baadaye, please. Jamaa akamwambia sawa, haina noma. Haya, Mwamba alipofika nyumbani sasa, mamake akawa anamsubiri kinoma, ana raha. Mwanangu Toby, haya njoo kaa hapo niambie, kaa hapo. Niambie yule mwenye gari ndo nani pale? Maana nimekuona umeshuka kwenye bonge la gari pa. Na huko ni mtaa wetu sidhani kama kuna mtu ana gari kama hilo. Unaweza kuniambia yule ndo nani wako ama mbona amekubeba? Aliuliza maswali mengi kwa mkupuo, yani anataka kujibu yote. Akamwambia yule mtu ambaye nimefanya naye interview. Kwa hiyo pale kazi umepata mwanangu ama ni vipi? Mbona sijaelewa? Nikamwambia ndio, nimepata kazi na soon tayari nitaanza kazi. Afu kwani hiyo kazi yenyewe ni kazi gani? Ndio jamaa hapa akamwambia ni mambo ya mitandao, yani mambo ya computer expert, mambo ya kuhack. Sasa mama, mimi sielewi mwanangu, hebu nieleze kwa upana ili nikuelewe. So ndio jamaa ikabidi bana amnongoneze hapa kwenye sikio, maana mamake alikuwa ni mgumu kuelewa, yani anamuelezea kila jinsi venye anajua, lakini mamake akawa haelewi. Sasa after amemnongonezea hapa, mamake akamwambia mwanangu, hiyo ndo kazi fanya mwanangu, nakwambia hiyo kazi fanya, usiache, ifanye mwanangu, hiyo kazi ifanye. Usio kama babako angalia TV mbali tununulia sasa. Hiyo kazi kwa hiyo fanya, na lazima tutoe tu kwenye haya matatizo, fanya hiyo kazi. Sasa alipokuwa bado anaongea, mwenye ambaye alikuwa anamsengenya ati alinunua TV mbaya ndo akafika. Afa ni kazi gani huyo mwanao ambayo unamwambia afanye? Usimwambie babako, usimwambie asiniambie nini tena, mbona sielewi? Usimwambie babako hiyo kitu. Huyo akajichenga. Haya, babake akamuuliza vipi interview ambayo umeenda kumeendaje? Jamaa akamwambia kazi nimekosa, ni sina bahati. Da, akamdanganya babake bana. Haya, huku siku iliyofuata jamaa yetu Toby ndo akawa amekuja kwa Obi huku kwenye hiyo kampuni yake ya ukora kutambulishwa. Mara akamuona best yake hapa. Ah, ni wewe? Akamwagi bana. Ni muda mwingi umekuwa kibonge. Haya, Wakapanda zao mpaka huko juu, akamwambia basi hapa hii ndio ofisi yangu. Jamaa kufika kwenye ofisi anashangaa kuna machupa ya bia tu na TV. Sasa hiyo ofisi kivipi? Mbona hata sielewi? Haya, sawa na mimi kazi naanza hapa. Akamwambia utaenda hapo kwa yule best yako ambaye ulisoma nayo sister yangu, alafu atakuelezea. Sasa mbona unafanya kazi pale? Mimi nilikuwa natarajia nenda kwenye bonge la ofisi. Hapana. Tunaenda pole pole bana, usitake tayari ofisi kubwa tayari sasa hii. Hem, subiri. Jamaa kamuelewa akawa bana anatoka, lakini amfika huko kando akarudi tena akamwambia, kwa hiyo mimi nenda fanya fanya vipi kazi? Akamwambia utaambia huko Lilian hapo, alafu atakuelezea. Kufika huko chini akapata na mwamba fulani Madrid hapa. Wewe ndio umekuja unamkuma umepanda huko juu hivi unarudi huko chini. Kama umeiba ndio utajua. Wewe kwani watakaje? Mimi nakuuliza nao waniuliza, akamsukuma. Tobe naye kwani alifagilia. Akamsukuma akamweka chini bana, akawa anampiga makofi cheki sasa. Mwamba watu basi ndo akaekwa chini hapa. Wakawa anapiga kelele, jamani, utamua, utamua." Haya. Haya, after amekana chini ndo Obi akashuka, akamwambia kuna nini kwani huko chini? Mbona sielewi nasikia utamua, utamua. Mbea, basi ni mtu wako ameniletea ujinga, sijui ananiambia mimi nimetoka huko juu nimeiba, yani vitu vingi, achana naye. Nilikuwa nimempima tu niangalie mentality yako. Haya. After hapo mbea unaweza kaanza kazi, akakaa karibu na best yake hapa, anaitwa nani huyu? Lilian. Huko Obi akawa anapanda juu, anamwambia huyo ndo atakufundisha kazi. Lilian ndo mbavu wana hapa. Anafurahi venye mwamba amempiga Madrid. Haya. Ndo pale jamaa akapewa hicho kikaratasi ambacho kimejaa namba za watu, akamwambia hii ndo kazi sasa, unachukua simu unapiga. Haya, nipatie simu nipige. Sio uchukue simu yako. Simu yangu tena. Sawa, nakupa simu, usipanic. Haya, nipatie simu. Haya, jamaa kupewa simu pale, akachukua hiyo namba, akasoma, akaeka. Akakasikia kwamba hello, mimi ni your banker, so nilikuwa nataka nikuelezee kuhusu hiyo account yako. Akakatiwa simu. Akachekwa. Jamaa akajaribu tena hapa, hii kafaulu. Mpaka mwanzo akashangaa, huku ni genius kiasi gani? Maana jamaa alibonga for the first time jamani, kwa masaa mawili tu jamaa kawa ameingiza tayari naira milioni 1. Jamaa akashangaa. Ile amekaa kidogo kuangalia hivi kwenye simu yake, ameingiza tena naira milioni 2. Jamani. Jamaa akasema hapa sasa nimepata kijana wa kazi. Jamaa akafanya tena na tena, lakini bado kidogo tu haki, yule mtu akamkatia simu. Damn it. Lakini jamaa akafanya ujuzi wake wa kompyuta kufanya ile mambo. Akaweza ile pesa bado akaipata. So usiku wake jamaa akiwa amelala akasikia ujumbe wa M-Pesa. Angalia hivi. Jamaa amelipwa naira milioni 2. Hakuamini kinoma. Siku iliyofuata bosi wake akampatia laptop na iPhone. Jamaa kaenda zake shopping akanunulia wazazi wake zawadi. Huku nyumbani bado mamake ndo anafoka kuhusu ile TV ambayo ilinunuliwa, mara ndo mwanawe kafika amemletea mazawadi. Oh God, oh, my son. Oh. Jamaa kumpelekea babake, babake akakata ile zawadi, akaanza umezipata wapi hizo? Babake basi nimenunua. Kwa kazi gani ambayo uko nayo? Maana najua kazi yako ya walimu haiwezi kufanya ukanunua hivyo vitu. Mamake akaanza kufoka. Yaani umeletewa zawadi na mtoto wako, badala ukubali wewe umeanza mambo yako ya kumjudge. Mpatie zawadi yake huyu mzee, maana ana vitendawili vingi. Na mzee akamwambia mimi siwezi kubali vitu basi sijui vintoka wapi. Ama umeanza kuwa mkora. Niambie unafanya kazi gani, kama sivyo sitachukua hivyo vitu vyako. Hivyo tu. Ukiniambia unafanya kazi gani mimi nitachukua vitu vyako. Mamake sasa ndo akachoka kinoma hapa. Ndio jamaa akamwambia basi sasa hivi mimi nimepata kazi ya online ya foreign exchange, yani mambo ya mitandao tu. Mzee wake akamwangalia pale, mambo ya mitandao, kwa nini umeanza kujihusisha na mambo ya kiuni? Yaani mtoto amekuletea vitu unaanza kumjaja kwa muhuni, anafanya vitu gani? Mzee basi alikuwa tight pale, hataki kuelewa, mama alifoka kinoma, lakini mzee ndo hivyo. Ambaye mpatie zawadi zake. Ndio mzee akasema mimi sitachukua zawadi, ziregeshe kwani umezitoa. Na hakuna kitu ambacho utaleta hapa nyumbani mimi nita accept. Mpaka uniambie unafanya kazi gani, maana mimi nashuku tu wewe ni muhuni. Mamake akafoka kinoma hapa. Jamaa after hapo akachukua mizigo yake akawa anaenda. Sasa mwanangu unaenda wapi jamani mwanangu? Mimi siwezi kaa hapa. Kama mimi najitahidi nafanya kila kitu sababu yenu, alafu baba ananikataa. Sasa nini? Sababu bora tu niende zangu. Jamaa kaita taxi hapa, lakini mamake akamwambia sasa unaenda wapi? Akamwambia mimi nitaenda huko nitaorder hotel na ndio maana najua nitalipa. Mamake akafurahi kinoma hapo, acheki vile anacheza hapa. Haya, huku akiwa bado wanasongea wanatoka nje, mara ndo babake akawaona sasa, Tobi, unaenda wapi? Basi kwani jamaa alimjibu mamake ndo nakuombea Ufike salama huko na mambo ya kukalie nyoo, yani mambo ya kuakie. Mungu bless kila kitu. Umesikia mwanangu? Lakini mzee anauliza mke wako, mbona anaondoka nyumbani? Kwani mke wake alimjibu sasa, cheki huo vituko sasa. Lakini mzee akashangaa, anaenda wapi huyu? Sasa kana na stress, sasa mnauliza huyu anaondoka. Sasa kwa ile jamaa kufika huko hotelini, au unaona kwa siku ngapi? Jamaa akasema mimi nakaa mwezi. Unajua kwa siku tunalipa 80,000. Umekuwa ni shida yako nini? Si bora nilipe ama. Hii ndio ilimfanya Toby akashangaa baada ya kuwa bosi wake amemwambia anataka kusafiri aende Asia. Nadhani umeelewa sasa. Acha turudi kwenye hiyo movie kwa wale. Hapa Obi ndo akamwambia mwamba Toby kuwa yeye anataka aende zake huko Asia. Lakini jamaa akawa anapinga. Sasa hapa nitabaki na nani? Jamaa akamwambia huko kwenye naenda kuna madili mawili na yote ni mazuri. Kitu cha kwanza huko ukienda hata ukishikwa na hizi crime ambazo tufanya si rahisi kushikwa, maana wewe si raia wao hadi uregeshwe huko, na ningeregeshwa huko na maloya wangu, uone kesi itakuwa rahisi. Kwa hiyo jamaa wewe unaniacha hapa ni run hii na hawa vijana wako wote hapa. Kwani huwezi? Jamaa akamuuliza mbona asiwe sistako? Lakini ambaye hata sistangu mwenyewe amesisitiza wewe, mara ndo sistake akaja. Akamwambia Toby tuondoke. Ukanunua hilo gari lako. Kwa unanunua gari mwamba? Akamappreciate pale, wakashangilia pale na baadaye pale wakaelewana venye walikuwa wameongea. So Toby na Lilian wakajichenga, wako kwenye gari, lakini Toby akamuuliza Lilian, mbona kakako usafiri naye lakini bado umesisitiza mimi ndo niwe in charge? Akasema wewe ndo mwanaume utaran poa kunishinda mimi. Haya, wakafika pale showroom, jamaa akachagua Range Rover, akaenda pale kwa payment akalipa cash, maana sielewa kazi ambayo anafanya, akionekana na pesa nyingi itakuwa ngori kwa serikali. Haya, baadaye akapata mpenzi wake, mpenzi wake akamuuliza, mbona lakini umepanda kwa haraka hivi? Akamwambia kwa ni kampuni yangu ambayo nafanya. Lakini jamaa akamwambia nimefanya research zangu na sijapata kampuni ambayo inaitwa hilo jina lako. Sasa mbona lakini ama unadanganya? Lakini jamaa ikabidi sasa ndo akae vizuri hapa ili amdanganye mtoto sasa. Sikia sasa uongo. Akamwambia kampuni yangu ambayo nafanya bosi wangu ni selfish sana, ni mgumu, so hataki mambo ya kutoza ushuru, ndio maana kampuni haijiregister na hivyo vitu. So hivyo ndo kwaenda. Hiyo ni hatari sana, maana hata ukishikwa sitakuwa mbaya. Lakini jamaa siwezi shikwa. So nataka mimi nifanye nini ili unielewe? Ama basi ngoja nichukue simu nikuonyeshe. Hapana, sawa mimi nimekuelewa, lakini kitu muhimu bi, naomba tuwe tu makini, ujue nakupenda. Haya, jamaa huko akaenda zake nyumbani kwa mamake, akaenda muonyesha mamake gari ambalo ananunua. Hili ni lako. Oh my God. Oh. Ochineke oya o atelewa masiua. Yana raha kinoma yani. Haya, akawa anacheza cheza mara babake ndo akafika hapa, wakawa wameagana. Gari. Yaani unashangilia kabisa mtoto wako amenunua gari na pesa za wizi. Ujue ndo wa kwanza ambao unampotosha mtoto wetu. Wajua hivyo lakini. Basi kwani wanaelewa hapa, mzee aliachwa tu anaongea peke yake. Cheki mama sasa hapo. Da, mzee akajichenga. Haya, siku iliyofuata jamaa alikuwa amemchukua mamake ili akamfanyia surprise. Lakini ile wamefika kwenye ile gate lao wakapata kuna maskari wamefika. Na wanafanya msako. Sasa mamake, si tutoke tuende mbio. Lakini akasema msisi toka, Lilian bado yuko kule. Ndio Lilian akaja hapa na laptop ambayo ilikuwa imebeba ushahidi wao wote. Akawa anarudi nyuma. Mara yule polisi akawa anawafuata hivi, lakini hata kwa fiatu ili awamalize. So akawafuata mpaka akachoka. So hawa akajichenga. Ndio jamaa akamwambia mamake pale itabidi nikushushe hapo mbele. Mama akasema afadhali unishushe. Lilian akauliza, vipi kuhusu surprise? Ni surprise vya kutosha leo mimi. Hiyo surprise nyingine nitaona siku zingine. Haya, ndio hapa wakajichenga mpaka kwenye ile hoteli ambayo mwamba alikuwa amebuku. Sasa jamaa akamuuliza, sasa vipi? After mambo yote yameharibika sasa utafanya nini? Na kaka ndo asafiri ameenda huko. Na sasa hatuwezi kaa mjini bila kazi. So unaelewa tena. Ndio jamaa akamwambia basi ili turantene ile kazi itabidi tutafute wamba tena watatu. Na hiyo itatukost tena pesa nyingi. Lakini jamaa akamwambia kuna mtu ambaye alikuwa ananiambia na kaka acha nikamcheki tuone venye kutakuwa. Ndio jamaa akajichenga mpaka kwa mwamba fulani anaitwa Ladi. Wa Ladi, nani wewe kwani? Mwambia ni Toby. Toby ni mtu mwana obiology. Kaa basi. Vipi kuhusu biashara? Lakini jamaa akaanza kuangalia security mwanzo, maana haamini mtu yoyote sahi. Akamwambia wewe mbona una wasiwasi? Hapo mali ni safe bana, mimi siwezi kuleta mahali ambapo pana madhara na hali ya kuwa ni ya kupatia mchongo hatari kama huu. Jamaa akamuuliza, huu mchongo wenyewe ni wa pesa ngapi? Jamaa akamwambia huu mchongo ni wa milioni 2. Jamaa akamwambia milioni 2. Akashangaa, yani wewe unaniita hapa kwa michongo ya milioni 2?
You know serious mazee. Acha tu nijichenge. Ile anataka kuondoka. Ah, hapana, nazungumzia dollars. Dollars. Jamaa akasema sasa hivyo ndo vitu sasa. Sasa niambie vipi tuwafanya nini hapa mwanzo? Niambie tuanze wapi tumalizie wapi na vipi kuveni kwaenda. Jamaa akasema huyu bosi wangu anapenda wanawake kitu cha kwanza, so tafuta mwanamke. So mwamba akamwambia tafuta ukaribu na mwenye ambaye afanya records na sauti zao pia usinakili afu niletee. Jamaa akamwambia sawa, hiyo nitafanya hivyo, lakini akamwambia basi kwenye payment tuzendaje? Jamaa akamwambia wewe utachukua 40, mimi nichukue 660. Ah, jamaa akamwambia hapana, sio unajua mimi ndali biology. Basi kama ni hivyo, acha mimi niende nikuachie na dili lako. Au sio? Maana siwezi fanya dili la kishamba kama ile. Nataka kwenda. Ah, hapana basi tosha tosha. Sawa, mimi nitachukua 40 uchukue 60. Ashwari basi. Kama mchongo umeenda hivyo, baridi haina mambo. Ndo akazidi kupanga pale vene mchongo mzima utapelekwa hadi penye utaishia, lakini jamaa akamsisitiza mwamba kuwa atafute demu ambaye atakuwa mzuri. Haya, pale wakasalimiana na jamaa kadishenga. Huku tunatupa kwa mwamba akiwa amefika, akaulizwa vipi, akasema we are in. So akatamshwa kwa mwamba, akaambiwa hawa tutasaidiana nao. Jamaa akawasalimia, lakini akamwambia mmanzi kuwa tunahitaji mwanamke tena mzuri. Akamwambia mwanamke si mimi tayari niko, ambaye tunahitaji mwanamke ambaye ni engineering. Mimi pia sinajua mwanamke ambaye anajua hesabu. Mimi pia sinajua mwanamke ambaye atakuwa anaweza tumia ujuzi katikati ya miguu. Mimi pia sinajua ujuzi katikati ya miguu, unamaanisha kuzaga mulio. Mpaka wanao wakashangaa. Da, so changamoto ikawa ni hapo kwa kutafuta mwanamke ambaye wataungana nao kwenye hiyo kazi. Lakini hao wamba wakamwambia kijana Toby, kuna dem fulani sisi twamjua anaitwa Angelina. Ah, lakini si ni kahaba yule. Lakini akamwambia sisi nyinyi mnataka mtu ambaye atakuwa anaweza kuzagamuliwa pia. So huwa anafaa, hakuna cha mjadala hapo. Kwa hiyo chenye ambacho kitu ambacho tunafaa tufanye ni tuende kwa huyo Angelina. So wakafika kwenye club fulani hapa. Wakawa wamengoja yani mpaka wamesizi, yani wamengoja mpaka wamechoka, mbona hadi mpaka Toby akawa anataka kuondoka. Ah, sasa unangoja mtu ambaye hakuji. Si ungoje, lakini jamaa ile akiwa bado wanabishana, kukaja dem fulani hapa akaja mtingishia tingishia Toby hapa. Bora tu amekutingishia umetulia. Ile wanatafuta simu ili wampigie huyo Angelina mwenyewe ili aje. Jamaa wana search search hivi kuangalia simu hana. Jamani, kwa namba kwa simu yangu? Simu asa kila mmoja akawa anadisearch anaangalia simu. Kila mmoja akaicheki simu anayo. Ah, mimi ni yangu, hii pia ni yangu. Ah, ile bado anzubaa. Yule mwanadada ambaye angu demtingishia akamwambia angalia kwenye pocket. Yu angalia hivi kuna karatasi imeandikwa mimi ndo Angelina hapa mnamtafuta. Ha! Yuko smart. Hapa tumepata mtu. Hapa tumepata mtu. Haya. Siku iliyofuata hapa tunapata kikosi kikiwa kimekamilika hapa. Wakapa mchongo wa Angelina akauelewa. So akatumwa kwa yule mwamba. Kufika huku baa, yule mwamba akamcheki Angelina akamuelewa. Akang'oa pesi. Tony asijue kuwa basi Angelina ametumwa kwake ili aje achukue document fulani. Haya, ambaye basi subiri, mimi nikaoge. Ile ameenda oga akawa na search vitu hapa. Akaona kitambulisho cha Angelina, akawa anachunguza chunguza vitu, mara simu ya Angelina ikaita. Kuita akamfuata Angelina akamwambia wapigiwe hapa nani? Ni Raymond. Acha naye boyfriend yangu lakini ni mjinga huyo. Hebu acha naye apige mpaka achoke. Haya, mwamba kaenda chukua wine akaleta. Haya. Angelina kutoka bafuni akamla bonge la busu hapa akamwambia kaoge yenye kupe mahaba. Haraka basi. Ila ameenda. Haya, Angelina kaka wine akaka dawa hapa. Kidogo anasu hapa. Haya. After meka dawa kano pale wakaingia kitandani kikanuka. Asubuhi na mapema kaamka akachukua simu ya yule mwamba akamweka kwenye vidole ili ifunguke fingerprint, akapiga wamba akawaelezea penye kwaenda. Jamaa akaambiwa aende kwenye internet hapo na kwenye Gmail asome hizo details ambazo ataziona. Akazisoma akawaelezea pale, lakini akamwambia hapana, sio hizo. Akaelezewa details fulani hapa azisome, lakini akawa haelewi. Zinaambiwa anasema ambazo sizo jamani. Yaani anaambiwa asome details, anauliza kwenye simu yake ama ya mwamba, na anajua yeye anachunguza simu ya mwamba. Mpaka jamaa kabidi amtume Lilian ili aende huko akamsaidia, maana huyu Angelina anazingua kinoma. So Lilian akapanda zake juu. Huku mwamba akamwambia Angelina ibe kompyuta. Nini? Mimi siwezi ibe kompyuta. Sasa wewe vipi? Sasa tumekuleta kwa kazi gani? Hemfanya faster bana, muda waenda. Akaenda zake kwenye kompyuta, password anaelezewa aandike, lakini yeye anatetemeka yani mpaka haelewi. Sasa Lilian akaja hapa akambisha mlango ili amsaidie. Lakini ile bado wanarumbana, kumbe kwenye security kule wanaonekana kwenye CCTV. Je, watakamatwa ama itakuwaje? Usisahau kutegea episode 2 ili uelewe kila kitu. Usisahau kusubscribe.